Tumepitia kodi zinazotozwa katika chakula na tumefanya uamuzi wa makusudi wa kupunguza kodi katika bidhaa ya sukari. Sukari ilikuwa inatozwa asilimia 15 ya VAT na asilimia 25 ya import duty. Kwa makusudi tumepunguza import duty kwa nusu, yaani sasa itatozwa asilimia 12.5 ili kupunguza gharama za bidhaa hiyo katika soko. Uza bidhaa hizi za vyakula waone nia njema ya serikali ya kupunguza kodi kwa kiwango kikubwa ili bidhaa hizo ziweze kupatikana kwa bei nafuu katika maduka Unguja na Pemba. Sasa sukari kwa mfano imewekewa bei elekezi ya kwamba isizidi shilingi 2000 kwa Pemba na isizidi 1900 kwa Unguja. Tofauti hiyo inatokana na gharama ya usafiri kutoka Unguja kwenda Pemba. Na wasihi tena wafanya biashara, wakati tunaelekea mwezi wa Ramadhani, wahakikishe kwamba wanafuata bei hizo elekezi ili bidhaa hizo zisipande bei hapa nchini. Lakini tuanze na madhumuni ya kodi hii. Madhumuni yake ni rahisi tu. Kodi hii inakusanywa duniani kote. Zanzibar sio ya kwanza. Hata Tanzania bara wanakusanya VAT. Zanzibar anatoka mtalii nje kwao, anakuja mpaka hapa, anakaa katika hoteli, anakula, anakunywa, hachangii hata senti moja ya chakula, ya vinywaji wanavyokunywa. Sasa tunataka pesa yetu ipatikane. Ndio maana tumepeleka mashine hizi. Wakati ule walikuwa wanapanga wafanya biashara, wanaandika kwa risiti za mkono. Kwa hiyo hakijulikani ni kiasi gani cha uhakika kilichotumika. Risiti hizi zitatuonyesha kwa uhakika nani ametumia bidhaa gani na kodi ya serikali ni kiasi gani. Na tumekubaliana, na bahati nzuri CRDB wamefanya hii kazi katika kipindi kirefu kwa watu wengi, hata Tanzania bara pia wana uwezo wa kuwapa elimu watu wetu. Elimu itatolewa kwa zile shughuli wanazozifanya na baadaye watapewa hiyo mitaji. Kwa hivyo kwenye swala la mitaji, serikali imeondoa riba yote, itabebwa na serikali. Serikali haimhitaji mtu apeleke dhamana ya nyumba yake, dhamana ni serikali. Kazi iliyobaki kwa wajasiriamali sasa hivi ni wajitume tu. Mitaji ipo, hakuna riba, hakuna dhamana. Wafanye kazi, wao wapate kipato, lakini wakumbuke kulipa mikopo wanayokopa. Wa mwani vile vile, wakulima wa mwani tutawapatia maboti hayo kwa kubeba mwani, maana mwani unakuwa mzito sana. Kwa hiyo kubeba, watapewa maboti hayo. Lakini tulisema la mwisho lile la tano ni swala la kuwapatia masoko ya uhakika. Upande wa samaki, mtu alikuwa anapata kilo 2-3, leo akipata tani moja, lazima tuhakikishe kuna viwanda vya kusindika samaki hao. Tuzungumzie usafi wa mji na kujiandaa kwa mvua za masika. Nataka niyatake mabaraza ya miji Na manispaa zetu, halmashauri zote kwa ujumla, tunapokwenda tunakwenda kipindi cha mvua. Lazima mitaro yote iwe safi, lazima miji iwe safi, lazima ukusanyaji wa taka uwe safi. Tunazungumza hivi kwa sababu tumepunguza kazi za halmashauri hizi. Sasa hivi wamebakiwa na kazi chache sana, kubwa kuliko zote ni usafi wa miji yetu. Kwa hivyo nawaeleza mapema kwamba wajitahidi, tusije tukasikia kuna mafuriko ndo akashtuka kwamba kumbe mitaro haijasafishwa. Swala la usafi wa mitaro lazima liwe la muda wote, sio la kusubiri mafuriko. Hii nitaisimamia, na mkurugenzi yoyote ambaye hatowajibika katika hili atawajibishwa. Ni eneo la mafanikio ya ule mfumo wa Sema na Rais SNR. Umetimiza mwaka mmoja. Tulikuwa tunautumia kukusanya malalamiko au changamoto au hata ushauri wa wananchi. Nafurahi kusema kwamba katika mambo yote yaliyopokewa, malalamiko yote yaliyopokewa, 73% yamepatiwa ufumbuzi. Niwashukuru na kuwapongeza vijana wanaofanyia kazi hii. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri. Kuna watu walikuwa hawajalipwa pensheni zao miaka na miaka, kupitia mfumo huu wamelipwa. Kuna watu walikuwa na migogoro ya ardhi, kupitia mfumo huu imetatuliwa. Kuna mambo kadha wa kadha yamefanyika. Kwa kweli 73% ni asilimia nzuri, lakini kama mnavyoona kuna asilimia bado ambayo haijapatiwa ufumbuzi kutokana na ugumu wa migogoro hiyo na malalamiko hayo. Kuna watu
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.